Mungu alikuahidi kitu na vile maandiko yamesema juu ya wewe kama wokovu, lazima udai sana na umfuate Mungu na maandiko usiku, na umwambie Bwana, wewe ulisema kwa neno lako, mimi sitakopa, nitakopesha, lakini ni tofauti na vile inaenda. Ahadi yako na unabii wako ni kwamba mimi nitakopesha, lakini dalili kile kinaendelea kwa nyumba yako ni kukopa. Ahadi yako bado haijaingia kwa nyumba yako, neno lako bado halijaanza kufanya kazi kwa nyumba yako. Bwana nataka mahali mambo hayakwenda sawa, Bwana naomba uonekane, umlilie Bwana usiku, ukatalie hapo, umwambie Jehova, neno lako haukuniwekea wanyama, neno lako uliwekea mtu kama mimi. Ninakusihi uingilie kati, nitegulie hiki kitendawili Jehova. Ubaki usiku ukimlilia Bwana, ukimweleza yale yaliyo moyoni mwako, ukichambua mahubiri na ukichambua ahadi za Biblia. Ikiwa kuna magonjwa yamekatalia kwa nyumba yako, huo ndio usiku wa kumwambia Yawe, Bwana ulisema magonjwa Misri yatakuwa pamoja nasi, ila Bwana ili gonjwa linanimaliza hii nyumba yangu kila masaa ni hospitalini. Bwana, ninakosea ukanitegulia kitendawili hiki. Ikiwa kuna madhabahu yaliyoinuliwa mahali na usema na maisha yangu kila mwezi kwa ajili ya shida naiona, Bwana, nimeinuka kwa madhabahu yako na useme na maisha yangu. Huu ni usiku wa kukatalia. Kama hautakatalia, kuna vitu havitaenda sawa. Ilinishangaza nikiangalia Eliya na ahadi na mtumishi wa aina hii. Biblia inasema anaambiwa hakuna dalili na Mungu ameongea, hakuna mvua na Mungu amesema. Watu wangapi Mungu aliongea, hakuna dalili? Na hii ni ishara ya kukuambia you must do much and more. You are sleeping a lot, unalala sana, umekuwa dhaifu sana, umecompromise sana. Lazima uinuke na useme hii ni majira yangu ya kuinuka. Halo, leo ni tarehe 25. Usikubali kutoka usiku wa leo ndio tunaanza. Usikubali kuachwa na hili kali mpaka mvua inyeshe ya baraka kwa anga yako. Ukiamua itanyesha. Halo, praise God. Ukiamua itanyesha, ukinyamaza itakwama. Na nikafunulia watu angalie Zaburi, kitabu cha Isaya nadhani ni 68, anasema enyi mulio wa kukumbusha Bwana, msinyamaze, mkumbusheni yeye. Kuna kukumbusha, kuna kukaa hapo, kuna kuzungumza na yeye. Sema Bwana Yesu, naomba neema ya haya maombi. Roho Mtakatifu, rafiki yangu, tembea na mimi, ninakuomba usimame mbele yangu na usimame nyuma yangu. Huu usiku wa maombi unitawale sana. Ee Yesu, ninakusihi utumane msaada wa nguvu za maombi katika siku hizi saba. Kuanzia usiku wa leo nimejipeana kwako kwa safari ya maombi kwa ajili ya kudai iliyo haki yangu. Sema amen. Nitakuwa nafunza hayo maombi yatakuonyesha how to allocate strongholds and destroy strongholds by words that come from God. Yaani jinsi ya kutambua maeneo kamili yanayofanyiwa madhabahu ya matambiko ambayo ni control system ya maisha yako ambayo hauwezi kuipata ikiwa ni mtu wa kulala usiku kucha. Utaielewa wakati usiku, wakati watu wamelala, unaongea na the divine being, God of heaven, una interact na yeye, unamwambia there is something that mchana haiwezi niambia, Wa siku hawawezi niambia. Nikiamka Bwana asubuhi nikienda kazini, lakini nikifika pale kuna kitu hao watu hawajui, wewe peke yako ndio unajua. Unakaa na Bwana kwa madhabahu yako ya usiku ya maombi, na unamwambia Bwana, nieleze habari ya maisha yangu. Bwana, naomba unichungulie hizi vitendawili, ni wapi nilipotezea njia, ni kitu gani nilikaa mtu ambaye nilienda nikakosa akili ambazo nilipaswa kuwa nazo za kutumia, ni njia gani sikuiona, ni sauti gani sikusikia vyema. God, I am coming tonight and I need you to help me to overcome. Kumbuka kuna mtu anaitwa Yakobo, ahadi zimenenwa, baraka imewekwa juu yake, ameona ngazi malaika wakipanda na kushuka, lakini jina lake la kuwa Israeli halikubadilika, maana Israeli ni taifa, urithi mkubwa, anapata great land, lakini ilibidi aambie jamaa zake, nendeni, usiku huu wa leo ni usiku wa kukaa na Bwana. 7 great days. Kuna watu omba masaa 2, hayo hayakutoshi. Usiombe masaa 2, nenda zaidi, tafuta. Mimi nakuambia utalocate. Halo, utalocate strongholds. Unajua ni kwa nini kuna umuhimu wa kutambua mahali ambapo maisha yako yanakontroliwa? Usifikiri kwa sababu umeokoka everything will just work. Kila kitu kinafanya kazi kwa sababu una neno la Mungu kuongea kwa hiyo hali. Halo, halo, praise God. Mungu ni mwenye nguvu na uwezo mkubwa. Roho yake ilikuwa juu ya uso wa maji. Kama hangeongea mambo yangebaki vile. Biblia ikasema naye Mungu akasema na iwe. Kama Mungu anaweza ongea, hata wewe lazima uongee. Halo, praise God. Sema naenda kuongea. Nimekuwa bubu muda mrefu katika ulimwengu wa roho, na hii ni masaa yangu ya kuongea. Sema hii ni masaa yangu ya kuongea, hii ni masaa yangu ya kuzungumza, hii ni majira yangu ya kuongea. Fanya kama kuna bidii unataka izaliwe ndani yako. Hii ni majira yangu ya kuongea, hii ni masaa yangu ya kuongea. Watu walio na roho kuna kitu kinawatetemesha. Sema hii ni majira yangu ya kuongea, hii ni majira yangu ya kudai, hii ni majira yangu ya kunena. Kwa jina la Yesu nitafanikiwa. Ninachemsha roho yako uelewe na mambo mengine. Sini, kabla ya kuingia hapo, si nikusaidie, maana unaanza maombi leo. Nataka nikupatie habari kidogo uweze kuelewa. Nataka nikupatie mifano miwili ujue the power of overnight prayer. How to overcome. It doesn't matter kama umekuwa promised. What you need is prayer. Sema prayer. Sema tena prayer. Sema nitaomba. Nitaomba mpaka mbingu isikie. Nitaomba. Nitanena na Bwana. Nitazungumza na Bwana mpaka mbingu isikie. Mpaka mbingu isikie. Mpaka mbingu isikie. Mpaka mbingu isikie. Sema amen. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Watoto wako wanangoja hayo maombi. Kazi yako inangoja hiyo kiwango ya maombi. Ile barabara, ule mlango unataka ufunguke, unangoja hicho kiwango cha maombi. Kumbuka Yakobo alikatwa kichwa wakati mitume walinyamaza. But when they began to pray, malaika alishuka. Sema nitaomba mpaka mbingu isikie. Kuna siri kwa maombi. Maombi ukiyaomba, watu wakiokoka na waombi watakufa watu wakiwaomba. Yakobo anakatwa shingo premature. Kwa hiyo Biblia inatuambia kabisa, nikaomba kwa juhudi. Nataka nione mtu ambaye atatuma amen saa 6 na shalom saa 10, kwa sababu ni siku 7 tu unaagana na giza.
Unasema kuna mambo ya kushughulikia, kuna anga za kushughulikia. Nimekataa kulala wakati milango imefungwa. Nimekataa kulala wakati madirisha yangu yamefungika. Nimekataa kulala wakati mambo yangu hayaendi sawa. Nimekataa mpaka yatembee.
Sasa watu wameshikilia ofisi, lakini walisimama kwa madhabahu, na hiyo madhabahu haikuabudiwa kirahisi. Huyo alisema alipopelekwa Tanzania aliwekwa chini ya kaburi kwa siku 7, na mwokovu yuko hapa analala, anaamka, anafikiri biashara itaendelea.
Sema sitalala hadi nitegue hizi vitendawili kwa jina la Yesu.
Hii ninakupatia tu habari kidogo ujue kwa nini naenda na wewe, maana nataka niende na wewe. Ukiwa usiku ukiamka, unajua ni kupambana. Sema kupambana, na nitakuonyesha kupambana hakuna kazi nyingi, ni kuelewa na kuobey na kushika neno la Mungu,
Kuliongea tu, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika.
Juzi nilikuwa nasikia mhubiri mmoja, nao wazee wakubwa, wazee kabisa, ambao ni mababa zetu wa kiroho, wametulia, wajua wale habari zao na mambo yao yako very genuine because kuna wazee ambao wamekaa na Mungu. Akasema siku moja aliendewa na mshirika mama mmoja ali tajiri sana, tajiri sana, alikuwa na supply huyu na Nigeria, alikuwa na supply factory ya miwa, tuseme 80% ya factory ya miwa ilikuwa inakuwa fed na famu yake. Hiyo famu yake ilikuwa karibu na River Nile, Niger, sijui Nile, River Niger. Ali channel maji yanaingia kwa thousands of acres huyo mama, na yalikuwa shamba lake lilijaa miwa mingi sana, na ilikuwa kuna factory ya miwa ilikuwa karibu hapo, lakini akaenda kwa huyu mchungaji, akaenda kumwambia ya kwamba miwa pale mahali nilipo, wazee wa ile mji, nimekuwa nikifanya vizuri kwa shamba la miwa na kampuni yangu, ni bilionea, lakini anaenda akiwa anaugua, anaumia, kuna mambo yametendeka. Akamwambia ile mtu ya kwamba ile mtu wa Mungu, pale katika mahali nilipo na ile shamba, wazee wa hayo maeneo walinikujia na wakaniambia ya kwamba ili niendelee kufanikiwa zaidi niweze kutoa mbuzi kadhaa na vitu fulani nichinje katika madhabahu na niweze kushiriki katika kutoa hizo dhabihu ili maisha yangu na nchi yangu na ile miungu ama ile land iweze kunisaidia zaidi. Yeye akawaambia wale wazee,
Mimi nimeokoka
na haya mambo mimi sikushiriki nayo, najua wokovu wengi wako na hiyo lugha, nimeokoka na hii mambo siwezi shiriki nayo. Alipowaambia wale wazee nimeokoka na hayo mambo siwezi shiriki nayo, wazee wakasema sisi ndio watu
wa hii nchi
na sisi ndio watu na tukiongea na hii mchanga huwa inatusikia.
wa hii mchanga,
Sijui kama unanipata. Tukiongea na hii ardhi huwa inafanya nini? Inatusikia. Kwa hiyo mama, kile tumekwambia ufanye fanya, sivyo tutaongea na ardhi na huyo Mungu wako aweze kukusaidia. Mama akachukulia ni mzaha. Mwezi mmoja baada ya kunena, miwa inakwenda maji, maji yalikuwa, lakini miwa yote ikakauka. Yule mama akiona huyo mama ilibidi akamwambia mchungaji, sijui vile kulienda, lakini wale watu walisema they own the land. Kuna siku nilikuja nikasimama hapa nikakwambia, ongea na mchanga na useme the earth belongs to God. Sema Bwana Yesu, niokoe na maadui wabaya. Kitendawili chochote kilichofanyika kwa maisha yangu na mahali ninakaa leo hii,
na kuomba unitegulie.
Yule mtu wa Mungu, kuna mambo nitakwambia na kunikumbusha. Yule mtu wa Mungu akamwambia ile mama, asante, unakaa wapi? Yule mtu wa Mungu alijua mahali anakaa, akajua ni mahali pa kusafiri kwa wale hao. Yule mama akamwambia nitakulipia ndege. Yule mzee akamwambia hapana, hapa mahali napajua sina haja ya ndege. Wewe nenda, nenda, nitakuja. Alikwenda ile mzee akakaa, akatumana watumishi wake watatu ambao wanajua ni wa maombi. Akasema nendeni, akamwambia mimi kuna watu watakuja kwako, waweke kwa hiyo nyumba yako, mchana hawatakuwa wakitoka kutoka asubuhi. Yesu alikuwa juu.
Kutoka asubuhi watakuwa wakitoka usiku wakitembea hapo mjini wakiomba, na watakuwa wakirudi wakikaa siku 3 wakitafuta maeneo, the strong points, wajue ni wapi hiyo rada huwa inafanyika. Yule mtu wa Mungu akawatuma na wakaenda wakakaa huko wakiomba usiku, na mchana wanalala, asubuhi wanakaa katika hicho chumba, na kwambia kusoka katika chakula watakuwa wakikula mara moja kwa siku. Ile mzee akawa anaomba, akaambia watanitafutia mpaka tusikie Mungu amesema nini, ni wapi, so that when I come nitajua ni wapi walitolea hizo dhabihu zao. Wakakaa wakaomba, siku ya tatu ikafika, wakamwendea mtu wa Mungu akamwambia, Mungu ametufunulia where they offer their sacrifices. They offer where they offer their sacrifices. Akaenda ile mtu wa Mungu ile siku, akaenda akakanyaga kwa mchanga, kwa kufupisha hiyo story, sitaki kusema mambo mengi. Akaenda akatambua ni wapi, wakaenda wakakanyaga, akachukua mchanga akaunenena, akasema, Bwana, huu mchanga si wao, ni wako. Kwa maneno machache nitakufundisha mambo mengi katika chuo hiki. Na akauinua juu akasema, mchanga nimekurejesha wewe Mungu, na mchanga umewapa watu wako, nchi ikapone. Na ikawa hivyo. Unakumbuka Elisha vile alifanya? Yeah. Mji ni mwema, lakini nchi inazaa nini? Magonjwa. Akasema leteni chumvi, akaweka kwa chemichemi. Naomba Mungu akufunulie mahali chemichemi ya ovu inafanyanga kazi, ili uhitimu kwa maneno Mungu atakayokupatia. Sasa alifanya hivyo baada ya mwezi, na ujue factory ilifungwa kwa sababu hakuna supply tena, hawezi lipa wafanyikazi, kumekauka. Baada ya mwezi mioyo ikasimama, shamba likaendelea na mambo yote yakaendelea. Mimi nataka kukuambia hivi, maombi yako yanaweza kuponya ukame wako ukiamua.
Usikubali wakati wanaendelea kuharibu maisha yako na wanaendelea kuharibu mambo yako na umelala. Usio mjinga namna hiyo. Don't surrender your life to your enemies. Don't do that. Wake up, pray until something happens. Praise God. Hallelujah. Omba hadi kitu kitendeke. Hapa nilikuwa nataka kujua there are people ambao huwa wanasema this land belongs to us. Umeinunua physically but spiritually it belongs to someone. So ukiingia katika ulimwengu wa roho unaonyeshwa madhabahu, na ndio maana nilikuwa nataka niongee kwa ufupi kidogo kuhusiana na madhabahu. Madhabahu yasiyo na sadaka. Madhabahu yasiyo na sadaka ni madhabahu yasiyoheshimiwa na huyo mwenye hiyo madhabahu, na ikiwa hauheshimu haina power ya kukutetea, maana haikujui kwa kiwango cha heshima. You need to show, the only way to show you respect your altar is by giving the energy to the altar. Kupeana nguvu yako kwa madhabahu ni ishara unatambua madhabahu ina roho iliyo kubwa zaidi ya wewe, na unahitaji kuwa na ushirika na hiyo roho ili maisha yako yapone. Watu wasiojali kulinda madhabahu yao, watu wasio na sadaka kwa madhabahu yao ni watu wasio na heshima na wasiojua na kutambua madhabahu ni nini. Wanaijua kwa jina, lakini hawaijui kwa instruction. And every altar has instructions, and instructions of altars haziko tamu kwa mwanadamu kawaida. Hello? Hello? There is no altar that has no instructions, because every altar has a spirit to be obeyed. Kila madhabahu iko na roho ya kuheshimiwa ambaye inahitaji uitii iweze kuwa bwana wako. Sema Bwana. Halo. Kuna madhabahu ambayo hauwezi kuiangusha kwa kiwango ambacho unakaa nacho na madhabahu ya Mungu kwako. Lazima uwe na heshima fulani na madhabahu, na ndio maana Mungu kuweza kama Mungu kujenga madhabahu yake mahali anataka uende kutana naye, ili mcost his only begotten son.
The altar receive the blood of the Son of God.
Halo, mwambie mwenzako hakuna madhabahu isiyo na sadaka inayoweza kukutetea. Nataka mrejelee haya maneno yasikie vizuri tena, maana kuna watu wanapenda tu kuombewa kuombewa, but they don't
care jinsi ya kutunza madhabahu yao. Madhabahu ya huyo mtu hata haijui kama ameajiriwa ama hajaajiriwa, maana hata tenti hawezi peleka, hawezi kama amebarikiwa ama hajabarikiwa, kwa sababu hawezi kuirejeshea na kuiambia, madhabahu, nilipotoka kwako Jumapili nimeenda nikitembea na nimekutana na mambo mengi, lakini umenitetea, nimerudi, na yeye ndio sehemu ya shukrani ya kile ulichokifanya. Unaheshimisha roho ya madhabahu kwa kuionyesha kile inafanya kwa maisha yako. Don't walk with a dead altar. An altar without a sacrifice is a dead altar.
Praise God.
Madhabahu iko na roho, na roho kuna kitu ina demand, kuna kitu roho inaitisha.
Praise God.
Kuna kitu roho inaitisha, kuna vitu roho inataka na zinaweza kuwa ziko comfortable kwako. Abraham kufanyika baba wa mataifa, madhabahu aliona nyota za angani na akaona mchanga wa bahari, akaambiwa ndivyo watoto watakuwa. Alikuwa anasikia habari za sauti ya madhabahu, lakini baadaye ili madhabahu imheshimishe na hizo baraka,
lazima aonyeshe
kuiheshimu madhabahu na sadaka yake. Madhabahu inakuheshimu vile unaheshimu instructions zake. Maana tofauti ya wewe kuabudu Mungu na kutoabudu shetani ni vile unatii sauti na kuonyesha ni Mungu anakutetea, ni Mungu anakupatia hayo, ni Mungu anakupigania. Without going back to the altar and honoring God in truth and your sacrifice, if you don't do that,
you don't know your God. Na ndio maana unasikia mtu ameenda kazini kwa siku zote na ana control watu wanaopata vyeo ni wengine wokovu, watu wameenda wakawekelewa mikono kanisani, eti watapita kula, wanamiminiwa mafuta, wanaonekananga kanisani wakati wa kula, wanaenda
they fail terribly. They have no respect with God. Eti anaitwa mimi ni mwokovu, niombeni nipate cheo. It cannot happen.
Kuna mwingine alikuja hapa anasema basi naomba, na alikuja ibada tu ya asubuhi wakati wa kura, tulikuwa hapa watu wengi, na kawa hapa, basi naomba unimiminie mafuta. Nikamwambia haiendangi hivyo brother, wewe nenda.
Sikujui, madhabahu haikujui, umejitokeza, so unaenda kila mahali wamiminiwa mafuta, madhabahu inakujua. Utaangushwa na wengine wamelala mahali, na si mara ya kwanza, wamejua na wamejipeana.
Biblia inasema itoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu.
Mwili wako na wenzako wanatoa miili yao kwa dhabihu.
Sema Bwana Yesu, nipe neema. Hello. Praise God. Do you see how people, because Christians wako na hii tabia, wanakuwa active in prayer wakati wako na shida. Mimi nimeona watu wengi bwana, wakija kwangu wako na matatizo sana, wako na matatizo, akwambia nataka kazi, nataka hii, lakini the moment amepata kazi
hata sehemu ya kumi hawezi kurejesha kwa Mungu, lakini baadaye utampata anapata shida,
nakwambia pastor, naomba uniombee. How does it go? Hata hiyo madhabahu nitaiambia nini mimi? Hata Mungu hamjui hiyo mtu, nitaiambia nini? Mungu anamwambia Samueli, huyu mtu nilimkataa,
huyu mtu hana heshima na madhabahu yako, anatoa sadaka ovyo ovyo, anafanya mambo sijakueleza. This person I don't honor him. Don't pray for him. Kuna watu hata Uone hiyo siri.
Does God know you? Kama anakujua kwa sababu umetembea, unatembea, unatembea, wengi wanatembea kama wewe. Yesu anasema ni wangapi kwani walipona na mbona amerudi mmoja? Why? Praise God. Hebu geukia mtu mwambie acha mzaa kwa baba.